Wajua Mungu anaweza akakuficha na usionwe na yeyote au lolote linalotaka kuharibu maisha yako. Mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 36 mstari wa 26. Mfalme akaamuru Yeremia akamatwe ili auawe. Lakini maandiko yanasema waliotumwa kumtafuta hawakumuona kwa sababu Mungu alimficha. Ninapenda uelewe, haijalishi nini kinaendelea katika roho na katika mwili, hutakiwi kuwa na wasiwasi, hutakiwi kuchoka wala kukata tamaa, ukijua kwamba Mungu anaweza akakuficha na lile linalokutafuta hata kama lipo mahali ulipo linashindwa kukuona. Mungu alimficha Yeremia. Alikuwepo kwenye mji wao, alikuwepo mahali walipo, lakini walitafuta na walishindwa kumwona Yeremia. Mungu anaweza akakuficha roho za uharibifu zinazokutafuta zikashindwa kukuona, lakini mwanadamu yoyote anayetaka kukuharibu akashindwa kukuona. Usiogope mtu wa Mungu, umelindwa na Mungu huyu kuliko unavyoweza kufikiri. Ni ombi langu kwa Mungu mchana wa leo kwamba lolote linalokutafuta ili likuharibu, Mungu wangu akufiche. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu. Hajajua, sijajua rohoni na mwilini nini kinataka kuharibu maisha yake, kinataka kuharibu maisha ya mtoto wake. Lakini neno moja tumelijua leo, e Bwana, wewe ni Mungu unayeweza ukawaficha watu wako. Mfiche e Bwana dhidi ya roho hizo, mfiche dhidi ya mashambulizi hayo, ficha watoto wake e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatamka utaendelea kuwa salama. Amen tena amen.